Msichana mwenye umri wa miaka 6 ameaga dunia huku babake akisalia na majeraha ya moto usoni katika kijiji cha Mutaro Gashosho, eneo bunge la Kigumo, kaunti ya Murang'a. Lilian Wairimu, na ambaye alikuwa na matatizo ya kiakili, alikuwa ameachwa ndani ya nyumba baada ya ndugu yake kwenda shuleni. Nao wazazi wake walikuwa wakiendeleza biashara kama kawaida kwenye duka lao ndogo wakati mkasa huo ulipotokea. Babake alijaribu kuokoa mwanawe lakini hakufanikiwa.
Mothe nio mamenyaga Mwathani nakio.
Nikaingia kuangalia mtoto, nilisema tu mtoto, kuna kitu ingine nilikuwa nalilia, nikaenda kuingia nikakutana na moto ikiwa imepambana sana kushika mattress. Alafu mama yake akakuja nyumaye akanifuruta juu moto ilikuwa tu imeniangusha.
Chenye kilisababisha moto mimi sijui. Nilisikia mlio tu kutoka nje nikakuta moshi imejaa kwa nyumba. Kwa hivyo sijui vile kwenye moto ilitokea.
Na kwa hivyo vile ilitushinda nguvu, hiyo mtoto akaungua na akafa. Tunaomba serikali ya kaunti ya Murang'a, tafadhali leteni magari ya kuzima moto karibu na watu.
Leo asubuhi kumekuwa na janga la moto katika hili nyumba, na kama vile mnavyoona ya kwamba imechoma nyumba ikaisha. Mtoto alikuwa ndani, mtoto wa miaka 6 na ameweza kufariki. Tunaomba tunapopea hii familia pole zetu, tuweze kuwashikilia, nyumba yao imeisha, hapa hakuna kitu, ni jivu tu.
Mtazamaji, tunatoa pole zetu kwa wote waliofikwa na msiba. Mamlaka inayochunguza masuala ya utendakazi wa polisi IPOA imefika katika eneo ambapo maafisa wa polisi wa trafiki wanadaiwa kunaswa kwa kamera wakiwadhulumu watu wawili akiwemo mwanahabari huko Nakuru.